Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana maana ametufikisha leo. Nataka tuendelee kujifundisha juu ya tembe zile saba ambao Yesu ataweza kuzivunja nyakati za mwisho, ambao ni yule unabii ya mtu anaitwa Yohana aliweza kufunuliwa vile nyakati za mwisho kutakuwa, na hii ni mambo ambayo lazima itakuwa, lazima itatimia na haitakosa kutimia. Na kwa hivyo huu ndio unabii ule ambao tunaangalia, tunajua tuko wakati gani. Maana wakati utakapofika tutajua kwamba wakati umefika mwisho, ama sisi kama hatutakuwa wale watakuwa, watajua kwamba wakati umefika wa mwana kondoo kurudi, ama wakati wa dunia umekaribia, dunia ikaweza kuisha, kwa sababu lazima dunia itaweza kupita, ama mwisho wa dunia lazima utafika, ama siku ya judgment lazima itaweza kufika. Acha tuende pamoja katika kitabu cha Revelation 6. Jana tuliweza kusoma tembe la kwanza hapo tu Revelation, hiyo Ufunuo 6. Leo tutasoma tembe la pili ambao ni Ufunuo hizo 6 mstari wa 3. Alipovunja ile ratili ya pili, nikasikia yule kiumbe wa pili mwenye uhai akisema. Ndipo akatokea farasi mwingine mwekundu sana. Yeye aliyempanda akapewa uwezo wa kuondoa amani duniani na kuwafanya watu wauane. Yeye akapewa upanga mkubwa. Hii ni tembe la pili kama vile nimesema. Yesu atakapovunja lile tembe la pili, maandiko inasema ya kwamba nikaona farasi mwekundu sana ametokea, na juu yake kulikuwa na malaika amepanda juu, kama yule farasi wa kwanza mweupe sana ile tulisoma jana. Juu yake tuliona kulikuwa na malaika alikuwa amekalia pale juu. Hapa napo kuna malaika amekalia juu ya huu farasi mwekundu sana. Na maandiko inasema alipotokea nayo dunia yote kukakosa amani, watu wakauana sana. Yeye akapewa upanga mkubwa. Huyu malaika akapewa upanga mkubwa, ama huyu farasi. Sasa huyu farasi yako na malaika, akapewa upanga mkubwa sana na akateremuka. Nayo akafanya ulimwengu wote kukose amani, akaondoa amani, ama ataondoa amani katika dunia yote, katika mataifa yote amani itaondolewa na watu watauana sana, kwa sababu kinachofanya watu wasiuane ama kusikuwe na mauaji mengi ni kwa ajili kuna amani. Lakini amani itakapoondolewa, watu watauana sana. Watu watajaribu kuomba, watu watajaribu kusuilia hizi vifo, lakini hazitasuilika kwa sababu malaika ameachiliwa. Yule farasi mwekundu ameachiliwa, amefika katika ulimwengu huu na watu wamekosa amani. Sijui ukitazama unaona namna gani. Sisemi wakati umefika, lakini jambo moja ni ya kwamba wakati huo ule utakapofika, watu watakuwa mambo inaendelea kama kawaida. Tembe zitavujiwa mbinguni na Yesu, lakini mambo itakuja kutendeka hapa duniani. Mambo itakuwa tu inaendelea, watu watafikiria tu, ni vita tu za kawaida. Labda unajua siku hizi tuko na tusimu, labda kuna watu wataona ile farasi na waichukue picha, kwa sababu si ya spiritual. Mambo hii haitakuwa spiritual. Labda kuna mahali itapitia watu waichukue simu picha, lakini kutakuwa na uwaji mkubwa sana. Dada yangu, ndugu yangu, tunaona mahali tumefika, wakati mahali dunia imefika. Mimi sisemi tembe zimeanza kufunuliwa, kwa sababu hizi tembe zitakapoanza kufunguliwa, wakati wa judgment utakuwa umebakisha kidogo. Dunia itakuwa inahesabiwa miaka ya kuishi, na si miaka. Yaani, yes, itakuwa imehesabiwa miaka. Kuna mambo mengi sana itakuwa pale. Si yuko pale ku explain hiyo. Hiyo labda Mungu akinipa nafasi tutaongea. Lakini wakati utakuwa umeisha. Roho wa Mungu atakuwa amekaribia kuondokea ulimwengu. Wokovu utakuwa umekaribia kutoka hizi tembe zitakapofunuliwa. Tutafika katika hizi tembe mahali tutapata mahali Roho wa Bwana ataondoka. Neno la Mungu litaondoka katika ulimwengu huu. Maandiko inasema watu watatafuta neno la Mungu lakini hawatalipata. Watu watatafuta kuokoka lakini hawatapata. Dada yangu, ndugu yangu, siku ya leo uko na nafasi ya kuokoka, ya kumpokea Yesu. Ni vizuri kama uko pale unanisikiliza na hujaokoka, kata kauli ya kuokoka, maana tuko nyakati za mwisho. Nyakati hizi zimekaribia, na watu wengine maybe hatutakuwa hai, maybe hata hutakuwa hai, lakini judgment itakuja kwa mtu yeyote, yule ako hai na yule amelala. Kufa sio kupotea. Hakuna mtu hata mmoja amekufa atapotea. Watu wote watafufuliwa, tuende katika judgment ya Mungu. Sijui wewe utafikiwa na wakati ule ukiwa wapi. Sijui wewe utakuwa saidi gani. Hii tembe litakapofunuliwa, amani ikose, watu wauane. Sijui watu watakuwa wapi. Hao ni watu watauana. Watu watauana. Tembe la pili litakapofunuliwa, funguliwa, Yesu atakapolifungua, uwaji utajaa. Acha tusome tembe la tatu, mstari wa 5. Mwana kondoo alipovunja ile ratili ya tatu, nikamsikia yule kiumbe wa tatu mwenye uhai akisema, "Njoo." Tazama, na mbele yangu ilikuwepo farasi mweusi. Yeye aliyempanda alikuwa na mizani mkononi mwake. Ndipo nikasikia kile kilichokuwa kama sauti katikati ya wale viumbe wane wenye hai ikisema, kipimo kimoja cha ngano na mshahara wa kibarua wa siku moja. Kipimo kimoja cha ngano itatoka mshahara moja wa siku moja. Kibaba moja ya ngano. Mtu atakuwa ananunua ngano kibaba moja, hiyo ni kilo 2, sijui ni ya kilo 1 ama ni ya kilo 2, kwa mshahara mzima wa siku mzima. Na vipimo vitatu vya shayiri kwa mshahara wa kibarua ya siku moja. Hizi nazo shayiri, vipimo vitatu vya shayiri kwa mshahara wa kibarua za siku moja. Lakini usiharibu mafuta wala divai. Hii ni chakula kupanda bei. Hebu tazama, ukinunua unga kilo 1 ama tuseme kilo 2, mshahara mzima, chakula itapanda bei kwa bei ya juu. Lakini huyu farasi ama huyu malaika akaambiwa asijaribu, huyu farasi akaambiwa asijaribu kuharibu divai na mafuta. Mafuta watu watembee kutembea, hiyo iwe ni mafuta ya kupika, iwe ni mafuta ya gari, mafuta isiguzwe bei ya mafuta. Divai, johi, pombe, bei ikae pale pale, watu wakunywe kukunywa, hiyo isiharibiwe, lakini chakula ipande bei. Tunaona maisha mahali imetufikisha. Tunafuda tuna Mungu anataka tuweze kuelewa vile kutakuwa. Sasa hii Kenya nchi yetu tunateta chakula imepanda bei. Tunaona vile imepanda bei. Tumejaribu ishuke chini, haijashuka. Na wakati huu ukifika kutakuwaje? Ndugu yangu, dada yangu, ukiwa uko pale na haujaokoka, weza kupokea Yesu. Maana wakati utakapofika, wakati utakuwa umebakisha kidogo tu wa ulimwengu huu. Sijui utakapofika kwenye judgment ya Mungu utakuwa saidi gani? Kata kauli ya kuokoka na Mungu atakuokoa. Majina yako ikaandikike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Kesho tutaendelea na hiyo ingine, tembe la 4, tukiteremuka hivyo. Mbarikiwe sana na Mungu na wapenda sana. Thank you so much.